Ndugu Ali amesema elimu ya uraia ina mtazamo mpana ambayo itawawezesha vijana kutambua majukumu walionayo, sheria na hata sera katika utekelezaji wa shughuli za mabaraza hayo.
Target yetu ni kuona kwamba vijana wanabadilika na vijana wanakuwa mfano kwa wengine, kwa sababu tunapomfunza kijana mmoja basi tutakuwa tumefunza watu wengi sana katika jamii, kwa sababu vijana wana uwezo na wana uelewa mzuri wa kuweza kufikisha elimu ya kila ambacho wao wanakipata.
Wakitoa michango yao, washiriki wa mafunzo hayo wameuomba uongozi wa wizara pamoja na uongozi wa mabaraza kuendeleza kuyawezesha mabaraza kwa lengo la kuona yanapata mafanikio.
Wizara pamoja na viongozi wa taifa wawe na mfumo mzuri wa haya mabaraza, pia waweze kuanzisha vile ujasiriamali kwa vitendo, kwa sababu vijana tunafundishwa ujasiriamali, lakini tuwekewe kwa vitendo ili tuweze kufanikiwa ndani ya haya mabaraza na wengine waweze kuvutika.
Hiyo ni juhudi ambayo serikali imetutaka kama sisi ni vijana tuweze kuwashajihisha vijana wenzetu ili wajikwamue na ugumu wa maisha, vile vile waweze kufuata sera ambayo serikali inataka tufanye nini kama sisi ni vijana.
Mafunzo hayo ya siku mbili yaliyoandaliwa na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, ambayo yamefunguliwa na mjumbe wa bodi ya kituo hicho Salma Sadat, yana lengo la kuwawezesha vijana kujitambua katika kuendeleza mabaraza yao kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa kufuata sheria zilizopo.
Kwa kila aina ya kijana yupo katika jamii yetu, nyinyi ndio wajibu wenu kuwaelimisha na kufanya kazi nao. Kwa hivyo lazima kwanza nyinyi mwelewe mambo mbalimbali, na hii iwe fursa kwenu nyinyi vijana kuweza kujifunza.
Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.